Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku hii ya Jumatano, siku ya Jumatano tarehe ni 16 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani leo hii naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndio tunaloanza nalo hapa kurasa zake za mbele. Katika habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba siri za mikataba ya mastaa Yanga, siri za mikataba ya mastaa Yanga. Okay, bila kusahau leo katika EPL siku ya Jumatano ni Arsenal vs Liverpool ambayo game itapigwa saa 5 kamili, saa 5 dakika 15 usiku katika viwanja vya Emirates. Okay, huku nako nasema kwamba Msuva apewa masharti Stars. Okay, naam. Reg asema Yanga inatoka hivi kileleni. Okay, huyo ni Reg asema Yanga inatoka hivi kileleni, ataja mechi 4 awapa Simba ujanja robo fainali kafu. Okay, bila kusahau hiyo ni Simba Sports Club versus ASEC ambayo katika shirikisho hiyo ngoma itapigwa siku ya Jumapili katika viwanja vya Stade de Armati. Okay, naam. Hapa anasema kwamba Manchester United kuweka mzigo wake kwa Kane. Hiyo ni Manchester United kuweka mzigo wake kwa huyo striker kutoka kule nchini England, huyo ni Kane. Okay, gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani mezani na kuletea gazeti jingine ili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba serikali ilivyoondoa Watanzania Ukraine, usajili mpya waanza. Okay, na Mwananchi bado tunalo katika habari kuu hapa inatujuza kwamba usiyoyajua kuhusu Roman Abramovich. Okay, ukizama ndani katika kurasa wa 8 unapata taarifa kiundani zaidi. Huko nako mitazamo tofauti, Mchechu kurejea. Okay, huko nako kwa Makonda kugombea ardhi kuna cha kujifunza. Okay, kwa Makonda kugombea ardhi kuna cha kujifunza. Ni kipi? Utapata taarifa katika ukurasa wa 13. Huko nako kiama cha wezi fedha za umma, Mwigulu Nchemba aweka msimamo mpya, sheria kubadilishwa kung'ata zaidi. Okay, na kiama cha wezi fedha za umma. Okay, na huko nako kamati kuu Chadema kukaa Dar es Salaam leo. Hiyo ni Mbowe Lissu kutoa mrejesho walichoteta na Rais Samia, hatima ya kina Mdee ya Iva. Okay, huko nako kesi ya kina Sabaya, shahidi adai alifundishwa kusema uongo. Okay, napendeza. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio ninalo mezani kabisa hapa katika ukurasa zake za mbele, inatujuza kwamba mtoto mwanamke kotini, wizi wa watoto. Okay, na huko nako ulinzi wapewa bilioni 175 kulipa wazabuni. Okay, naam. Huko nako katika mwaka mmoja Samia alivyoifungua Tanzania kimataifa. Okay, taifa nao pia kiundani zaidi utapata katika ukurasa wa pili. Huko nako tiketi ATC kupatikana ofisi 350 za posta. Okay, hiyo ni gazeti lako la Habari Leo linatujuza hivyo. Huko nako shahidi asema wakili alinipotosha, nimeamua kusema ukweli. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Ni kuhusu kesi ya kina Sabaya, shahidi asema kuwa alipotoshwa, sasa ameamua kusema ukweli. Okay, hukunako aifanyia makubwa ilani ya uchumi waimarika, aifanyia makubwa ilani uchumi waimarika. Hiyo ni kuhusu Samia alivyoifungua Tanzania kimataifa. Okay, na mtaifa leo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo nigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Diamond akataa tuzo za nyumbani. Uko nako Bocco atemwa Stars. Huyo ni John Bocco atemwa Stars. Kunako shabiki auawa kwa risasi huko Kigoma, imekuwaje? Taarifa pia ukizama ndani katika gazeti lako hili la Habari Leo upande wa michezo na burudani unapata taarifa kiundani zaidi. Prison hali mbaya, hiyo ni Tanzania Prison hali mbaya baada ya kuweza kuchapwa na hao biashara kutoka pande za Mara. Na mezani na kuita gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba mtoto aliwa na mbwa, wanakijiji wazika kichwa. Okay, naam. Huko nako wanasema kwamba Rais Samia kuteta na Polepole kirefu, amwapisha ubalozi kupatiwa mafunzo maalum. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, huku nako shahidi alivyouawa vurugu za uwanjani. Okay, naam, kunako kesi ya Sabaya, mshtakiwa adai wakili alimtaka aseme uongo. Hiyo ni kuhusu sekeseke la kesi ya Sabaya. Okay. Aha, naam, huku nako katika yaliyomo yamo katika Nipashe utapata pia taarifa ya kuhusu kitambulisho cha taifa kupandishwa hadhi. Huku nako TBL kuwanufaisha wanawake mamia wanaolima zabibu. Okay, naam, Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Simba na kampeni ya kufuzu kafu ugenini. Okay, hiyo nikiona katika bali picha hapa, huyo ni striker Sako katika staili zao za kuweza kujimwambafai baada ya kupiga bao moja matata sasa sana katika ile timu ya Bahrain. Okay, huko nako Mayele amtuliza mzuka Nabi, ahidi kutetema hadi mbio za kiatu zieleweke ligi kuu, atuma salamu KMC. Lakini nini? Ukizama ndani pia utapata taarifa kiundani zaidi. Mezani na kuita gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba wawili wajeruhiwa na tembo wakiwa shambani. Huko nako Ndalichako awashauri madaktari kuzingatia tathmini ya ulemavu. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Huko nako Uingereza ya unga mkono uchunguzi wa ICC vita ya Ukraine. Okay, napendeza hapa ni nchi ipo spidi sahihi. Huyo ni Mwigulu. Ni kuhusiana na kasi ya utendaji wa Rais Samia kwa mwaka mmoja, afafanua chanzo cha kupanda kwa bei za bidhaa nchini. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Kunako mpango wa kuongeza chakula wasukwa Morogoro. Okay, hiyo ni mpango wa kuongeza chakula wasukwa Morogoro. Hapa inasema kwamba siri ya Tanzania kuendelea kumwagiwa mikopo. Siri ya Tanzania kuendelea kumwagiwa mikopo ni ipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Majira. Majira nikigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba yapania kufanya vyema kimataifa. Okay, na hapa tukiona hichi ni kikosi cha Taifa Stars, kikosi cha Taifa Stars kikiongozwa na captain huyo ni Mbwana Ali Samatta. Huko nako Kim Poulsen aita wachezaji 28 Stars kucheza mechi mbili za kirafiki. Okay, inapendeza. Na gazeti la Uhuru kweli daima ndo ninalo hapa mezani katika habari kuu kabisa, ukurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mume mbaloni akidaiwa kumuua mkewe na mtoto. Okay, na balozi naye Mulamula afunguka mchakato sera mambo ya nje. Okay, naam, hapa nasema kwamba safari za Rais Samia nje ya nchi zimelipa. Okay, hiyo ni faida. Jumla shilingi trilioni 20 zimepatikana katika kipindi cha mwaka mmoja kutokana na safari alizofanya Rais Samia Suluhu Hassan nje ya nchi, ambako alikutana na washirika wa kimataifa ambao kwa namna mbalimbali waliguswa na kazi nzuri anayofanya na serikali ya awamu ya sita na kukubali kushirikiana katika ujenzi wa miradi ya maendeleo. Okay, huku nako Dr. Mpango asema serikali ya Rais Samia sio ya kuburuza wananchi wake. Okay, naam.
Polepole Waziri Kidamba wapewa maelekezo maalum ni yapi? Ukizama ndani katika kurasa wa 3 gazeti lako hili la Uhuru unapata pia taarifa kiundani zaidi. Uhuru ni geuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba 3-1 ushindi wa Simba dhidi ya Aseki katika mchezo wa kwanza Dar es Salaam. Okay, uko nako Nyoni na John Bocco watemwa Taifa Stars. Uko nako Dr. Mwinyi ateta na rais wa FIFA awapanga mkakati kabambe wa kuitangaza Zanzibar kupitia mchezo wa kuogelea. Dr. Mwinyi asema sekta ya utalii michezo itaimarika na vipaji vingi vitaibuliwa. Okay, huyo ni Dr. Mwinyi ateta na rais wa FINA. Okay, naam. Kunako Simba yapewa mbinu kuifunga Aseki Mimosas. Okay, tafana pia utazama ndani utaipata katika ukurasa wa 28. Okay, Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani. Katika habari kuu kabisa kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Posta ATCL za saini mkataba kibiashara inahusu kushirikiana katika ukataji wa tiketi na usafirishaji wa vifurushi. Waziri Nape awataka kuacha kujifungia na barabara zake kutoa na kushirikiana na wengine, asisitiza huduma bora zaidi kwa pande zote ili huduma zao ziweze kuvutia wateja wengi. Okay, naam, inapendeza. Hapa inasema kwamba mwaka mmoja Rais Samia ampelekea fedha kwa wananchi. Huyo ni Dr. Mwigulu. Huko nako Dr. Mpango wazindua wiki ya maji akieleza mafanikio rukuki. Okay, Jamvi la Habari kiuza nyuma upande michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Diamond hakuna msanii wa ndani wa kunifikia kimuziki. Hapa anasema kwamba hawa hapa waitwa Stars, Mkude Samatta ndani. Okay, naam, napendeza. Mezani na kuita gazeti lako ila Raia Mwema. Raia Mwema siku ya Jumatano katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba sakata la Makonda vs GSM hapo ni mtu watu wahoji uwezo kifedha wa Makonda, uwezo wahoji uwezo kifedha wa Makonda 2012 alikuwa mpangaji Tandale, yadaiwa mwaka huo kifedha wa Makonda alikuwa ni mpangaji kule Tandale. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Uko na kwa madiwani 20 Moshi wa mkataa meya ni vipi? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Uko nako panga pangua mawaziri yaja. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hiyo ni panga pangua ya mawaziri yaja. Uko nako polisi aua kwenye soka. Hiyo ni polisi aua kwenye soka baada ya kumfyatulia risasi huyo shabiki. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 12. Raia Mwema ligeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba waamuzi wapongezwe kama wanavyolaumiwa. Okay, kunako buriani barua kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli ni ipi? Ukizama ndani katika mwendelezo wa kumkumbuka utaipata katika kurasa wa 16. Okay, huku nako nasema kwamba kwa nini hatuna waamuzi bora wa kila mwezi? Okay, huyu ni mchezaji kocha bora na wapo kila mwezi. Okay, naam, wanahoji. Naam, mezani na kuta gazeti lako hili la Wamachinga. Wamachinga katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba uhusiano kimataifa chachu Rais Samia kufanya makubwa. Okay, naam, napendeza. Huko nako Mwigulu atoa siku 365 za Rais Samia, Tanzania imekuwa kiuchumi. Huyo ni Mwigulu asema siku 365 za Rais Samia, Tanzania imekuwa kiuchumi. Okay, huko nako ATCL ya saini mkataba na Posta. Hiyo ni ATCL ya saini mkataba na Posta. Huko nako Dr. Mpango azindua wiki ya maji Simanjiro. Okay, naam, bila kusahau sakata la ATCL ya saini mkataba na Posta ni wa uhusiano wa kibiashara katika Katika ukataji wa tiketi na usafirishaji wa vifurushi. Hivyo Waziri Nape awataka wajipange kutoa huduma bora na ya kuvutia kwa wateja. Okay, inapendeza. Wamachinga nigezwa nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Bahrain Simba itafika fainali Kafu. Okay, yao ni Bahrain wasema Simba itafika fainali Kafu. Kunako kocha wa Taifa Stars atangaza kikosi, yuko nako ng'ombe wa Mayele awaibua Simba. Huyo ni ng'ombe Mayele awaibua Simba, bila kusahau Harmonize asema Brianna ananisaidia kuliko Sala. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti kwa siku hii ya leo. Basi kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara, mimi nitakuwa nakuletea hivi vichwa vya habari hususan katika zile kurasa za mbele na za nyuma katika magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, asubuhi na mapema mubashara kabisa, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza ile kitufe ili uweze kuwa kwanza kupata hizo taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.